Kila mmoja wetu mahali hapa. Tubariki neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ulibariki neno lako. Naomba Bwana tufungue macho yetu na masikio ya kiroho tukapate kuona na kusikia kutoka kwako. Tusaidie mfalme wa falme, tukapate kutembea na wewe. Tuwezeshe Bwana kulielewa neno lako na kulishika katika jina la Yesu Kristo tumepata kuomba na kuamini. Amen. Siku ya leo ningependa kuzungumzia damu ya Yesu na jina la Yesu. Na Bwana akituwezesha tukipata muda tutazungumzia silaha zingine ambazo Mkristo ako nazo katika maisha ya wokovu. Lakini sana sana ningependa kuzungumzia damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo Mkristo anaokoka, anafanywa kuwa kiumbe kipya. Anatolewa kwa dhambi, anazaliwa upya, anakuja anakuwa mwana wa Mungu. Anafanywa upya, anaoshwa na anatakaswa. Na sasa ameingia katika ulimwengu mwingine na bado anaishi wapi? Hapa hapa duniani. Tunaelewana? Tunafanyika kuwa watu wa ufalme wa Mungu, the kingdom of God. Na Biblia inasema kwamba ever since the time of John the Baptist, the kingdom of God has suffered violence, and only the violent take it by force. Ufalme wa Mungu umekuwa ni wa kusukumwa cha nguvu, na kuna vita ambayo inaendelea katika ufalme wa Mungu unaopigana na ufalme wa giza, ufalme wa Shetani. Na wakati unaokoka, automatically, upende usipende, usaini pahali ama ukose kusaini, unaingia, unakuwa enrolled kwa hiyo vita ambayo inaendelea. Wale ambao wanaangalia news juzi juzi tu, anaitwa aje, Musalia Mudavadi, Prime CS, alienda Russia kuweza kuzuia wale wa Kenya ambao wanaenda kuchukuliwa kuwa wanajeshi. Tunaelewana? Vita ya Russia na Ukraine ilianza kitambo na wanajeshi wakapigana, wale ambao walikuwa wengi wakiendelea kukufa wanakuwa replaced. So ukiwa 18 and above, kijana ama mwanaume, kwa hiyo serikali, so long as unaweza shika bunduki, unaingizwa mara moja wapi? Kwa vita. Hao wanajeshi wakaingia wakapigana, wakiendelea kukufa. Sasa wakaanza tricks, wanatumia Wakenya barua, njoni mfanye kazi, kuna opportunity. Wakenya wakienda wanapata sasa, wanaingizwa kwa kambi cha lazima na wanatrainiwa cha lazima na wanaachiliwa, wanaenda wanapigana. Na hiyo vita ikipiganwa katikati ya Russia na Ukraine, pale popote ambapo Ukraine atakutana na mtu wa Russia atamua, regardless ya rangi, iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, iwe ni mtoto, kwa sababu ni vita inaendelea. Kuna vita sahihi ya US, Israel na Iran, tunaelewana? Na wanapigana. Mtu yoyote ambaye ako Israel, hata kama hakutaka hiyo vita, wakati Iran wanarusha missiles zinakuja zinaanguka kwa buildings za civilians na watu wanakufa. The same way na huko Iran hawakuchagua vita, ni hao viongozi ambao waliingia kwa vita. Na wakati viongozi waliingia kwa vita, nchi mzima inafanyika nini? Inaingia kwa vita. Na it's the same way na maisha ya Mkristo, wakati ambapo unapookoka unaingia kwa vita automatically yenye ukusaidia. Sijui kama tunaelewana. Vita tu inaingia. Unajua watu wengine mnaongea ama mnaomba, anakuuliza na sasa kwa nini mimi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu anauliza kwa nini saa zote, kwa nini ikuwe ni mimi? Saa zote kwa nini ikuwe ni familia yangu? Najua mko hapa wale ambao mnauliza maswali. Sababu vita inachosha saa zote kupigana. Yaani saa zote wewe ndio unakaribia breakthrough, alafu wakati mambo yako inataka kufunguka inakuja inazimwa. Si inachosha? Ama unafurahia? Unatiwa nguvu tena, unapata nguvu, unaenda tena unaanza maombi, ikikaribia tena hivi kukuja kutokea tena inakwama. Ikikaribia kukuja kutokea tena inakwama, na inakuwa hivyo, inakuwa cycle. Na ikiwa cycle watu wanaanza kuchoka na wana give up. Kuna watu ambao wameachana wokovu kabisa, amesema yeye si Mkristo kuanzia leo. Kuna mtu ambaye ameacha hata kwenda kanisani kabisa, anasema in fact the more anaenda kanisani ndio the more vita inaongezeka. Na hiyo hata mimi nime experience. Hata ile siku ambayo unaamua sasa ufunge, Uombe, utafute Mungu vizuri. Sasa badala mambo yaingie kimya kimya ama yaishe, vita inaanza kuonekana na vita inaanza kuinuka na vitu zinaanza kwenda opposite. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na unakuja unaanza kuona ile siku yenye uombi sana, ufungi sana, unakuwa na amani, but amani ya uongo, kwa sababu tuko kwa vita kama watoto wa Mungu. Na sisi kama watoto wa Mungu, Mungu hajatuacha hivyo, hajatuacha defenseless. Ametupatia ulinzi, na ndio maana nataka kuzungumzia damu ya Yesu Kristo, damu ambayo haiwezi fananishwa na sacrifice ama sadaka yoyote ambayo mwanadamu anaweza toa. Biblia inasema hii ni damu ambayo ilitolewa once and for all. Na upande wa damu kuwa kinga, nataka tusome Exodus chapter 12. Exodus chapter 12. Nataka tusome Exodus, ama wale wako na Biblia za Kiswahili, Kutoka, Exodus chapter 12 verse 1. Biblia inasema, "The Lord said to Moses and Aaron in Egypt that this month is to be for you the first month, the first month for your year. Tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month, each man is to take a lamb for his family, one for each household. If any household is too small for a whole lamb, they must share one with their nearest neighbor. Having taken into account the number of people there, you are to determine the amount of lamb needed in accordance with what each person will eat. The animals you choose must be year-old males without defect, and you may take them from the sheep or the goats. Take care of them until the 14th day of the month, when all the members of the community of Israel must slaughter them at twilight. They are to take some of the blood and put it on the sides and tops of the doorframes of the houses where they eat the lambs. The same night they are to eat the meat roasted over the fire, along with bitter herbs and bread made without yeast." Na ukiruka hapo mbele, verse 21, Biblia inasema, "Then Moses summoned all the leaders, all the elders of Israel, and said to them, 'Go at once and select the animals for your families and slaughter the Passover lamb. Take a bunch of hyssop, dip it into the blood in the basin, and put some of the blood on top and on both sides of the doorframe. None of you shall go out of the door of your house until morning, when the Lord goes through the land to strike down the Egyptians. He will see the blood on the top and sides of the doorframe and will pass over that doorway. And he will not permit the destroyer to enter your households and strike you down. Obey these instructions as a lasting ordinance for you and your descendants when you enter the land that the Lord will give you as he promised. Observe this ceremony. And when your children ask you, 'What does this ceremony mean to you?' Then tell them it is the Passover sacrifice to the Lord, who passed over the houses of the Israelites in Egypt and spared our own homes when he struck down the Egyptians. Then the people bowed down and worshipped. Then the Israelites did as the Lord commanded Moses and Aaron. At midnight, the Lord struck down all the firstborn in Egypt, from the firstborn of Pharaoh who sat on the throne, to the firstborn of the prisoner who was in the dungeon, and firstborn of all the livestock as well. Pharaoh and all of his officials and all the Egyptians got up during the night, and there was loud wailing in Egypt, for there was not a house without someone dead." Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wale ambao tunajua story ya Wanaisraeli na Wamisri, ilifika wakati Mungu ilikuwa ni lazima atoe watoto wake kwa nchi ya utumwa. Na sasa Farao alikuwa na moyo mgumu, na Mungu akaapa ya kwamba lile jambo ambalo atalitenda, Farao atawaachilia Wanaisraeli.
Na sasa Mungu akapeana instruction, akasema katikati yao wale viongozi, elders na wazee, kila mmoja akiwa amesimamia familia yake, achague mwanakondoo, iwe ametoka kwa mbuzi ama kwa kondoo, yule ambaye ana madoadoa, na achinjwe, na hiyo damu ipakwe kwenye milango. Tunaelewana? Na Mungu akapeana sababu, akasema wakati mharibifu atakapokuwa akitembea kwenye nchi ya Misri akitafuta watu wa kuua, yeye akiangalia watu, huyo mharibifu haoni kabila. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajua kabila ni sisi kwetu. Katika ulimwengu wa kiroho hakuna makabila. Ufalme wa Mungu huna makabila. Mungu ni wa makabila yote. Mungu ni wa lugha zote, hata shetani. Wachawi wako hata huko US, hata UK huko wanafanya kazi. Hakuna makabila. Sasa shetani akitafuta damu, haijalishi ni damu ya nani. Na wakati mharibifu alipewa hiyo kazi, alipewa wewe nenda ukachukue damu ya firstborns. Na instruction ilikuwa palipopote ambapo kutakuwa na damu kwa mlango, kwa hiyo frame, uruke hapo. Na Biblia inasema Mungu akitembea pale alikuwa anaona kuna damu, anaruka. Na yule ambaye hakutii, mharibifu aliingia ndani akapata nafasi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati ambapo hata shetani anatuwinda na kuwinda familia zetu na watoto wetu, yule Mkristo ambaye hajajifunika na damu ya Yesu, shetani hupata nafasi kuingia kufanya vile ambavyo anataka. Sijui kama tunaelewana. Biblia inasema na Mungu akaambia Musa na Aaron, waambie na mfundishe watoto wenu ya kwamba watashikilia hii sheria ya damu miaka yao yote milele na milele. Na ukisoma wakati Yesu Kristo alisulubiwa, alisulubiwa wakati wa Passover. Nenda usome vizuri, utaiona Passover. Ni inaitwa the Last Supper, ile ambayo walikuwa wanakula mbio mbio waende. Hakukuwa kukaa, hakukuwa kufanya mambo mengi, walikuwa wanasimama wakule, wamalize, waende. Na Yesu Kristo akizingatia huo huo usiku wa kuondoka, hiyo ndio siku ambayo alishikwa na akasulubiwa, damu yake ikasimama kwa ile nafasi ya yule kondoo. Sasa kukava kila mmoja ambaye atakayeokoka akiingia ndani ya Mungu anapata ulinzi ushawekwa tayari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ulinzi umeshawekwa tayari. Sasa ni jukumu lako kama mtoto wa Mungu kujifunika na damu nzito ya Yesu Kristo, kufunika familia yako, kufunika watoto, kufunika nguo zako, kufunika chakula, nyumba, palipopote utatembea, ofisi, kibanda, biashara, chochote kile ambacho uko nacho lazima ukifunike na damu nzito ya Yesu Kristo, kwa sababu tuko kwa vita. Watu wengi hugonjeka jana Saturday. Watu wengi hugonjeka Saturday. Chunguza, hata wewe jichunguze. Watu wengi hugonjeka leo asubuhi, wakati wa kuja wapi? Kwa ibada. Ndio unaanza kusikia mwili haueleweki, unaanza kusikia ni kama uliekelewa mawe, unasikia ni kama uko mzito, unasikia ni kama ujiwezi, ukipumua unasikia unadungwa. Ni kwa sababu hizo zote ni vita za kukuzuia wewe kama mtoto wa Mungu kuachiliwa na shetani kwenda kumwabudu Mungu. Wanaisraeli sababu yao ya kuachiliwa ni gani? Mungu aliwaambia Farao, achilia watoto wangu waende waniabudu. Inampendeza Mungu kumwabudu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe mwenye unakosa ibada ya kuabudu na kusifu, jua kwamba hujisaidii sana. Inampendeza Mungu kumwabudu. Hapo ndipo ambapo uko na fellowship na yeye. Hata kwa maombi uko na fellowship. Lakini wakati wa maombi saa zote ni Mungu nipe hii, Mungu nipe hii, niondolee hii, nifanyie. Mara mingi wakati wa maombi huo uzungumzi na Mungu ni kuitisha. Sijui kama tunaelewana. Lakini watu wengi huhudumiwa wakati wa kuabudu na kumsifu Mungu, kwa Kwa sababu saa hiyo huo umejiachilia mbele ya Mungu na Mungu sio ndo anakuzungumzia na anakuhudumia. Ndio maana kuna umuhimu wa kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu na kukuwa na wakati na yeye, kufellowship, kuabudu, kuvunjika mbele zake. Na katika kuabudu Mungu, Mungu anapoendelea kuachilia nguvu zake, shetani huwa hataki watu wa Mungu waende kumwabudu Mungu. Sababu ukiwa hapa wakati unamwabudu Mungu, hebu angalia wakati ambapo unaomba bila kuimba na angalia wakati unaanza kuomba straight. Kuna tofauti kubwa. Angalia wakati unaanza kuomba bila worship mbili ama tatu, unang'ang'ana. Kwa sababu katika kumwabudu Mungu, Roho Mungu anapata opportunity ya kukuhudumia na kuhudumia moyo wako, na anaanza kukuvunja. Na ukianza kuabudu, unaona ukuu wa Mungu, unaona nguvu zake, unaona matendo yake, na unaanza kutubu. Na unatubu, unaanza kumkaribia Roho wa Mungu, na mnaanza kutembea pamoja. Unapata by the time unakuja kuomba unapenya kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia, hata ujipime. Ingia kwa ibada ambayo umeanza kuabudu Mungu kila mmoja, alafu maombi, na uingie kwa ibada ambapo watu washaabudu wanaomba, alafu unaingia unang'ang'ana kuomba. Utapata kwamba una struggle. Una struggle sana. Sababu shetani hataki watoto wa Mungu wakae ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa hivyo anafanya nini? Anaanza kutembea usiku, akitembelea watu. Mapepo hutembea. Hata nakumbuka kuna wakati ambapo tulienda mazishi fulani hapa tu kwa eneo, na huyo mkubwa wa stake nakumbuka akitaja akisema, saa hii sio wakati wa kutembea tembea usiku. Mnakumbuka ule mtu anatembea barabara, hadi watu wakaitikia nikashtuka. Nilishangaa hadi watu washajua kuna pepo anafanya nini, anatembea. Season fulani ikifika, kuna maroho ambayo yanaachiliwa. Na hata watu wakiambiwa kuna season za accident na kuna season sio za accident. Season moja kubwa ya accident ni mwezi wa 8. Hiyo hata tunajua vizuri. Na ingine ni ya Disemba, lakini mwezi wa 8 huwa ni season ya accident. Na kwa sababu gani? Ulimwengu wa giza sasa uko mbioni kuhakikisha kwamba shetani amepata ile sacrifice ambayo alikuwa anataka. Kwa hivyo maajali yanakuwa mengi. Na wakati ambapo tunatembea huku sijui, lakini Mombasa nakumbuka tulikuwa tunaambiwa tuchukua wadogo. Ukipitana na perfume na uone mtu ndio umepitana chini. Hata huko tunazisikia nyingi. Unaona hizi vijiti hizi za ubani zenye siku hizi wanauza kama mosquito coil, hiyo harufu ya ubani ulikuwa ukitembea tu unaisikia na uone mtu. Na hiyo ni kitu ambacho uko washazoea. Na huku utakutana na mapepo bila kujua, utapitana na wachawi bila kujua, hata magonjwa hurushwa na yanatembea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ujaona ukiingia mahali unaanza, kuna pahali ukiingia unaanza kuumwa na kichwa, ama ukiingia mahali tumbo inachafuka kabisa, na hujakula kitu, haujakunywa chochote. Ni kwa sababu wewe kama mtoto wa Mungu uko kwenye vita. Ukikosa kujifunika na damu nzito ya Yesu Kristo, hii vita hautatoboa, utakuwa victim saa zote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna umuhimu wa kujifunika na damu nzito ya Yesu Kristo, kwa sababu mharibifu akitembea, yeye anaingia boma yoyote, hataki kujua umeokoka ama hujaokoka. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, waambie watoto wangu wakishapaka hiyo damu hakuna kutoka kwa nyumba zao, wakitoka watakufa. Kwa hivyo ulinzi wa Mungu pia uko na condition. Ikiwa utajifunika na damu nzito ya Yesu Kristo, kaa ndani ya utakatifu. Ukitoka nje hakuna kitu Mungu atafanya, si wewe ndio umetoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani hana uwezo wa kukuingililia, lakini ukitoka mtakutana huko huko duniani, mtakutania huko. Kwa hivyo wokovu ni wa kutunza. Kuna umuhimu wa kukaa chini ikiwa hujielewi. Saa ingine hata watu wanaamka wameparalyze, anasikia sehemu moja uso haisongi, sehemu moja uso hata macho imejifunga hawezi fungua, anasikia mguu ndio hiyo ni kama imekufa ganzi. Mtu ameamka na maumivu ya tumbo, ama hata ukitembea unaanza maumivu. Jifunike saa hiyo na damu nzito ya Yesu Kristo. Ni silaha ambayo tumepewa nzuri. Kwa sababu gani? Haupigani, wewe tu ni kujifunika. Hauhitaji experience na damu ya Yesu, unaomba.
Bwana, nifunike na damu yako iliyomwagika pale msalabani. Funika watoto wangu, funika biashara yangu, funika pesa zangu, funika nyumba yangu, funika kila kitu kinachoitwa kwa jina langu na damu nzito ya Yesu Kristo. Jifunike na damu ya Yesu Kristo na utaanza kuishi maisha ya ushindi. Damu ya Yesu Kristo iko na nguvu nyingi sana. Hata wakati ambapo unaumwa, unachukua kikombe, unaweka maji na unayaombea, unayatakasa. Unaambia Mungu, naomba ya maji yabadilishe yawe ni damu yako, ninapo ya kunywa yakizunguka mwili mzima yalete ushindi na uzima. Na ndio unaona Biblia inasema wengi walipokea baraka wakati wa kunywa meza ya Bwana, na wale ambao walitumia vibaya walipata nini? Kifo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati ambapo tunakunywa Holy Communion tunatimiza haya maandiko, a lasting ordinance. Tukikunywa meza ya Bwana imaanishi hiyo ni damu ambayo tumeletewa hapa, lakini wakati inapotakaswa na kupeanwa mbele za Mungu inakuwa damu na mkate unakuwa mwili wake. Na wakati tunapoishiriki na kuikunywa tunajiunganisha na Kristo mwenyewe. Na wakati hata shetani anapokuja, damu ya Yesu yenyewe inazungumza, inasema sio hapa, vuka mbele, huyu ni mtoto wako. Kwa sababu nimekutana na watu wengi, unasikia mimi hautaniroga, mimi hautaniroga, na unaenda unalala, tumbo inafura ama mgongo inauma ama shingo inakwama hivi, unasema na ule mama alikuwa mbaya, aliniambia na mimi sikusikia. Yeye wakati alikutishia usiku hakulala, alienda akachinja jogoo, alienda akachinja kuku, aliendea damu ya ulimwengu wa giza. Tunaelewana? Na sasa wewe haukuendea damu ya Yesu Kristo ambayo ulipewa bure, ukafunika watoto wako, ukafunika maisha yako, ukafunika kila kitu ambacho kinakuhusu. Saa zote damu ya Yesu, wacha ikuwe kwa ulimi wako, najifunika na damu ya Yesu, nilinde na damu ya Yesu. Wacha damu ya Yesu Kristo initangulie mbele. Sasa kulikuwa na jamaa mmoja alikuja kuokoka, alikuwa mkubwa katika ulimwengu wa giza. Kazi yake ilikuwa, target yake kubwa ni crusade. Hiyo ndio ilikuwa target kubwa, kuharibu crusade. Na sasa watu wakishaeka posters, unajua wakati unaweka poster sio watu wa Mungu peke yake wanaona, sijui kama unaelewa hiyo. Ni mtu yoyote ambaye ako na macho anafanya nini? Anaona. Na kama watu wa giza wanaona, wanaingia kazini kwanza kuharibu huo mkutano na kupinga hiyo mkutano. Kumaanisha kwamba mkiweka posters na ama ukitangaza kitu, lazima uiback sana na maombi, sababu wakati ambapo umetuma, shetani pia anazuia isitendeke. Unadhani watu wangapi wakati ambapo tunaalikana kwa mkutano Healing and Deliverance Conference wanataka, si ni wengi? Na wanakwambia anakuja na mtu akunihitaji, na shetani anaingia sasa, anaanza kuweka pingamizi na blockages. Inakuwa sasa lazima watu waombe. Na anasema kwamba hizo posta zikiwekwa, wanajua basi, mwanzo wanaona kichwa ya yule post, wanaiona picha yake ndio hii, akikumbatiana na bibi yake, anawaona vizuri, sema hawa ndio wahusika wakuu na hawa ndio hawa guest minister, waimbaji wote, na wanaanza kuingia kazini kuzuia hiyo mkutano isifanyike nini, isitendeke. Na sasa walikuwa very successful, walikuwa wanapanga na wanaanza njama zao, wanatoa sacrifice ya kutosha kwa mfalme wao shetani, na hizo kazi zinaanza, wanaroga, wanaharibu. By the time watu wakuja kwa uwanja, hata hizo vyombo hazifanyi na mkutano unaahirishwa ama unakosa impact ile ambayo ilikuwa ikuwe nayo. Ndugu wengine wale wa by faith ambao walikuwa wanakuja hapa na bado wanaendelea na kazi ya Mungu, alinielezea kuna wakati walienda Kitui kufanya door to door kwa ajili ya crusade, na kufika mchawi wa huko ule mkubwa akasema hakuna mkutano wa injili hapa, kama nyinyi ni wanaume kujeni. Akasema sisi tutaenda, na wakaenda. Sasa huyu ndugu alikuwa ananiambia wakienda door to door, ukibisha mlango mtu akufungulie, anakuuliza unataka nini? Unajielezea jina yako, unaomba maji ya kunywa, unapewa maji ya kunywa, unaenda.
Sasa ukienda mnaanza kuulizana, na kweli tumehubiri, mnasema hapana. Sasa akili zao zikaanza kufanyiwa nini? Kubebwa, mpaka wakajua na wakaanza kuomba usiku, ndio kesho yake wafanye nini? Waende. Wengine mikutano mikubwa kama ile ya Bishop Lai ambao wanaleta hapa kwa crusade, wao wameweka tent ya watu ambao wataomba 24 hours, wanaenda in shift, si ni sawa? Hao wanaomba zamu yao inaisha, lakini hiyo tent haitakosa watu na wahusiki kile ambacho kinaendelea pale. Kazi yao ni kuomba, kuomba tu. Mhubiri akiendelea kuhubiri anaombewa, waimbaji wakiimba wanaombewa, watu wakishuhudia wanaombewa, waweze kuachilia ulinzi wa damu nzito Yesu Kristo na nguvu za Mungu. Sasa huyu mkubwa wa giza walikuwa wamezoea. Siku moja mnenaji mwingine akakuja na kukuja, wakajipanga vizuri sana na wakaenda wakayaribu siku mbili hiyo mkutano. Na mtumishi wa Mungu naye anaelezea saidi yake, anasema Mungu ulikuwa umenituma, ulikuwa umeniita nikuje nilete injili yako, sasa mbona tumepata hii changamoto? Kumbe yeye siku ya kwanza kuingia, huyu mkubwa wa mashetani alimtumia wachawi wangapi? 300 kwa hoteli yake ile ambayo alikuwa analala. Na Mungu akamkumbusha, hukujifunika na damu yangu, hukujifunika na ile damu ambayo nilimwaga pale msalabani. Na sasa akaanza akiwa mnyonge, akaanza kuita damu ya Yesu, akijifunika na damu ya Yesu, anaomba tu damu ya Yesu, akajifunika na damu ya Yesu, akajifunika na damu ya Yesu. Wale wachawi ambao walikuwa wamemshikilia, nguvu zao zikaanza kuisha na madhabahu yao yakaanza kuharibika. Na wakati, kwa sababu alikuwa anaelezea hiyo ndio siku alikuwa uwawe na wachawi kwa hiyo hoteli. Na wakati alitoka akaenda ile timu nyingine, na wakashikana mikono, wakaenda kwa uwanja na wakaanza kuomba damu ya Yesu, na wakaomba damu ya Yesu, na wakaomba damu ya Yesu. Sasa huyu mkubwa wa mashetani ametumana, anashangaa, kwani hao watu ni wanyonge, mnalemewa namna gani? Wacha mimi nijipeleke. Anasema wakati alifika kwa uwanja, kile ambacho alikiona hakuamini. Unaona vile saa ingine mvua inanyesha na unaona maji inatiririka na mito na mvua maji imeshika kila pahali. Aliona damu ya Yesu ikiwa imetapakaa hivyo. Hao watu waliomba mpaka kukakuja mvua ya damu ya Yesu ikanyesha, kila kitu imefunikwa na damu. Kuna mito hadi ya damu ya Yesu inatiririka chini, na mapepo wakaogopa wakakimbia, akaachwa hivyo. Na hiyo ndio siku ambayo aliokoka. Hiyo ndio siku ambayo alitoka kwa shetani, kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa nyingi kushinda nguvu za shetani. Na akaanza kuelezea siri moja ya damu ya Yesu Kristo ni kwamba pale kuna damu ya Yesu Kristo, pepo haiwezi karibia. Hata wakitupa mishale, wakitupa magonjwa, hayawezi fika. Na bado tumejisomea maandiko ya kwamba yule mharibifu wakati alikuwa anatembea, nyumba yoyote ambayo haikuwa imepakwa damu ya Yesu, firstborn alikufa. Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Abel iliongea kwa Genesis. Je, damu ya Yesu Kristo inaongea zaidi? Na damu ya Yesu Kristo inatenda mema, na ni sacrifice ambayo Mungu alishatufanyia pale msalabani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana we must be very careful as Christians kuchungana na mafundisho ya kwamba jiunganishe na haya madhabahu. Jiunganishe na haya madhabahu. Nani wamesikia hiyo? Tuma pesa kwa namba, jiunganishe kwa wapi? Kwa haya madhabahu. Ni mafundisho ambayo mitume wa Yesu Kristo hawakuyafundisha, sisi tunayatoa wapi? Ni mafundisho ambayo Yesu Kristo yeye mwenyewe hakufanya nini? Hakufundisha. Kwa sababu ile damu aliyotoa inatosha. Kuna hii inaitwa altar, pulpit, pale ambapo mhubiri anahubiria, pale ambapo waimbaji wanafanya nini? Wanaimbia. Na hapa pia sio pa kuchezewa, hapa ni kwa madhabahu pa Mungu. Tunaelewana? Sio pa kuwekwa mchezo. Ndio unaona hata huwa hatutaki watoto wakifanya nini? Wakicross. Wanapita pita hivi, kwa sababu hapa ni kwa madhabahu ya Mungu. Na kuna madhabahu ya kiroho ambao sasa watu wanajua wakati ambapo unatoa pesa ama unatoa chochote unajiunganisha nayo, lakini damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika pale msalabani inatosha kwa ajili ya maisha yako, Na familia yako, na hiyo damu umepewa bure na iko kwa kinywa chako. Kuomba tu, Bwana nifunike na damu yako. Haujui ni watu wangapi watoto wako wanakutana wao, haujui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakienda shuleni haujui. Kuna walimu ambao wako kuzimu sahi na wanafundisha, wako mashuleni tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wako hapa mashuleni wamejaa, na ni mwalimu na ni agent wa shetani, na hapo na ni agent wa shetani, na utajua. Na mtoto ukikosa kumfunika na damu ya Yesu, maisha yake yanakuwaje? Watoto wameibiwa akili. Unasikia mzazi anasema mtoto wangu alikuwa mwerevu tangu aende shule ashiki, mambo imetendeka 1 2 3, na funika mtoto na damu ya Yesu, funika nguo zake na damu ya Yesu. Chakula kile ambacho tunanunua sokoni, unajua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si ni nyinyi tu ambao mnajua, unasema hii lori inakuaga yule jamaa ako na mapepo. Hiyo lori si itafanya kazi barabarani na itabeba hiyo chakula. Lori ya mapepo, unadhani ya mapepo, kazi ya pepo yeye ni kuspread uovu na kuingia pale ambapo anaweza ingia. Kwa hivyo hata kwa hiyo chakula ataingia, ndio ukikula akupate mbaya. Sitaki ukuwe muoga, lakini nataka ukae ukijua kwamba Bwana amekupatia silaha ya damu nzito ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inaosha dhambi, kazi yake ya kwanza. Inatufanya tuwe wana wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo inaosha dhambi na inatufanya tuwe wana wa Mungu. Naye shetani anatake advantage kwa sababu ya dhambi. Mapepo hupata nafasi wakati wa dhambi, magonjwa hupata nafasi wakati wa dhambi. Kwa hivyo wakati wowote ambapo unatenda dhambi, kitu ya kwanza kufanya ni kutubu, sio kukimbia uwepo wa Mungu. Ni kumwambia Bwana ya kwamba unatubu, ya kwamba unajitakasa na unaenda mbele zake. Uhakikishe ya kwamba saa zote umekaa ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tunaelewana? Kwa sababu unapotenda dhambi tunamweka Roho wa Mungu mbali na inakuwa vibaya juu ya maisha yetu. Ukisoma Hebrews chapter 4, Hebrews chapter 4 verse 16 inasema, let us then approach God's throne of grace with confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Na huko chini ukisoma inaendelea kuongezea kuzungumzia vile Yesu Kristo alikuwa kuhani mkuu, chapter 7, chapter 6 inazungumzia vile ambavyo alitoa damu yake once and for all. Ukitenda dhambi yoyote, iwe umedanganya, umesengenya, umeiba, umeua, umefanya chochote, na wewe ni Mkristo, kitu ya kwanza kufanya ni kutubu na kujifunika na damu ya Yesu Kristo. Hauwezi afford ukae nje ya damu ya Yesu Kristo. Usijaribu, usikae nje ya damu ya Yesu Kristo. Ujitakase, ujisafishe. Kazi hiyo ya kwanza ya damu ya Yesu Kristo kututakasa na kutufanya watoto wa Mungu, inatupatia nafasi kusonga mbele ya uwepo wa Mungu na kuitwa watoto wake. Damu ya Yesu Kristo inaponya. Ya pili, inaponya hata wakati wewe ni mgonjwa. Chakula unakiombea, hizo dawa, watu hukunywa dawa zinakataa. Hizo dawa kabla hujameza ziombee, ziombee kabisa, ikafanya ile kazi ambayo inastahili kufanya. Weka maji kwa kikombe, sio kila saa zote unakimbia, sio kila kitu ni ya Panadol. Tunaelewana? Sio kila kitu ni ya dawa. Jishike kichwa, kama ni maumivu ya kichwa, unaomba Bwana nifunike na damu yako, jaza damu yako kwa hii kichwa, kwa mapigo yako nilipata uponyaji, kwa sababu katika kupigwa kwa Yesu Kristo damu yake nyingi ilitoka. Unajifunika na damu ya Yesu Kristo, iwe ni tumbo unaishika na unaiombea, unaijaza damu nzito ya Yesu Kristo. Unaombea hiyo maji, unaombea chai kama unakunywa, unaomba, unaambia Mungu, hii chai sio chai tena, bali ni damu yake. Ukikunywa unaikunywa kwa imani ikiwa damu yake. Palipopote unaenda unazungumzia hiyo damu, sasa imeacha kuwa chai na imeacha kuwa maji. Unaizungumzia, unaiambia, ukiingia kwa kichwa, ukiingia kwa moyo, ukiingia kwa tumbo, sababu maji huzunguka mwili mzima. Unaiambia vizuri, utaenda kuondosha ugonjwa, maumivu na uvimbe wowote ambao utapatikana. Tunaelewana?
Tunaomba kwa hiyo njia. Damu ya Yesu Kristo inalinda, vile ambavyo tumezungumzia, it brings protection. Damu ya Yesu Kristo inalinda. Damu ya Yesu Kristo inafanyisha upya, inafungua, inavunja minyororo. Damu ya Yesu Kristo inaleta nuru, inaleta mwangaza kwa mtoto wa Mungu. Ulimwengu wa giza wanaona giza, na sisi kwa ulimwengu wa Mungu tunaona nuru. Unauliza hiyo inakuwa namna gani? Soma maandiko. Wakati Mungu alikuwa anawazingira Wanaisraeli, aliweka wakifukuzwa, ikiwa bahari ya Shamu wakati ilikuwa mbele yao, Wamisri waliona hakuna mahali wanaenda. Mungu aliweka mawingu na ikaleta giza kwa upande wa maadui na ikaleta nuru kwa Wanaisraeli. Hivyo ndio Mungu hufanya. Kwa hivyo jizoeshe kujiombea kupitia damu ya Yesu. Kuombea hata mchanga wako kama unalima, kama ni mkulima. Kuombea hata kuku kama ni mfugaji. Kuombea hata ng'ombe, hata mbuzi, chochote kile ambacho unakifanya kiombee kupitia damu ya Yesu Kristo. Na sasa nataka nizungumzie jina la Yesu Kristo, na tunaenda kufungua Philippians. Tunaenda kusoma Philippians chapter 2. Philippians chapter 2 verse 9. Philippians chapter 2 verse 9. Biblia inasema, therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Biblia inasema kwamba kwa kutajwa kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa mbinguni, duniani na hata kuzimu, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Ukisoma John chapter 17, hata nataka tusome John chapter 17. John chapter 17 ni maombi ambayo Yesu Kristo alikuwa anayaomba. John chapter 17, John chapter 17 verse 11. Sikia maombi ya Yesu Kristo. Sikia kile ambacho Kristo anasema. Kristo anasema, I will remain in the world no longer, but they are still in the world, and I am coming to you. Holy Father, protect them by the power of your name, the name you gave me, so that we may be one, they may be one as we are one. Protect them by the power of your name, the name which you gave me. Yesu Kristo alipewa hilo jina, na jina la Yesu Kristo liko na nguvu nyingi sana. Na Yesu Kristo anaomba akiambia Mungu Baba namna gani? Walinde na lile jina ambalo ulifanya nini? Ulinipatia. Sasa wewe kama Mkristo ukikosa kuelewa ya kwamba jina la Yesu ndio msaada, utasaidika namna gani? Na anasema aje Yesu Kristo? Anasema hawa wanafunzi niliwalinda kwa lile jina ambalo ulifanya nini? Ulinipatia. Yesu mwenyewe alitumia jina lake kulinda wakina nani? Wanafunzi wake. Na anasema ninawaombea hata ninapokufuata wasiwe hivyo, walinde kwa jina langu. Ama uelewi nguvu ya majina? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajua hata kuna mtoto hapa nje aguswi, unasikia huyo ni wa fulani, na watu wanafanya nini? Wanaachana naye, sababu jina la babake ama mamake limempatia covering ya aina fulani. Hata mtoto wa president akikuja hapa, hata ukataka kufanya kitu, utafikiria mara mbili. Utasikia ni mtoto wa nani? Wa president, huwezi mgusa. Na ni jina. Kuna watu wamepewa kazi sababu walienda kwa ofisi, wakabisha mlango, wakasema nimekuja kutafuta ile kazi, nimekuja kuanza kazi leo.
Kando hapa hakuna kazi. Hapana, nilishaambiwa. Niliambiwa na Peter kwamba leo ndio siku ya kwanza. Au ni Peter alikwambia, ingia mara moja. Kama ni Peter alifanya nini? Alikwambia. Sababu jina la Yesu ni jina la Mungu mwenyewe. Mungu usikuwa confused, ni jina la Mungu. Kwa hivyo hata ukimtaja Yesu unamtaja nani? Mungu. Na ukiliita jina la Yesu Kristo unamuita nani? Unamuita Mungu. Na Biblia inasema kwamba ndio jina pekee ambalo tumepewa, jina ambalo linapita majina yale mengine yote. Kwa kutamkwa kwa hili jina, kila goti mbinguni, duniani na chini ya dunia linapigwa, na kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Jina la Yesu Kristo liko na nguvu kwa wale ambao wanamjua Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa wale ambao wanakaa kwa mapenzi ya Mungu, jina la Yesu Kristo liko na nguvu nyingi. Usichoke kuliita jina la Yesu. Sababu ukisoma John 2 chapter 15 na 14, Yesu Kristo anawaambia, wakati nilikuwa na nyinyi nilitimiza mahitaji yenu yote, lakini sasa hivi ninaondoka, ninaenda kwa Baba yangu. Lakini itisheni chochote mtakacho kwa jina langu na mtapewa. Ndio maana kwa maombi yote ya Mkristo anamaliza akisema, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, kwa sababu hakuna chochote ambacho tutapokea isipokuwa kupitia jina la Yesu. Watu wanadanganyana, watu wengi, hata watumishi wa Mungu wakubwa wanasema kwamba kuna njia nyingi za kumfikia huyu Mungu, kuna njia nyingi za kwenda kwake, lakini hakuna njia, ni moja peke yake. Na Biblia inasema yeyote yule ambaye anamkiri ya kwamba huyu Yesu Kristo ni Bwana, huyo peke yake ndo anaokoka. Huwezi okoka bila kukiri Yesu Kristo ni Bwana. Hakuna wokovu kando na kukiri jina la Yesu Kristo. Tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yanaponywa kwa jina la Yesu Kristo. Njia na milango inafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Kazi watu wanapata kwa jina la Yesu Kristo. Boma zinajengwa kwa jina la Yesu Kristo. Mambo ya Mkristo itasonga kwa jina la Yesu Kristo. Hautasonga na uchawi. Usijaribu, usiingie huko kwa uchawi. Usiingie. Jina la Muhammad linafika pale haliwezi kutetea. Wale ambao wanajiita madaktari hodari, wale ambao tunaona hizi posta zao wameweka kwa mti za stima, inafika pale majina yao haiwezi kutetea. Inafika pale hata jina shetani haiwezi kutetea. Jina ya Yesu Kristo peke yake ndio jina ambalo umepewa. Wacha kulalia hilo jina. Wacha kuishi maisha kienyeji. Umepewa nguvu, umepewa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo alisema namna gani? Ukisoma John Mark chapter 14 anasema kwa jina langu mutanena kwa ndimi. Kwa jina lake ndimi zinapatikana kwa wale ambao wanatamani kuzungumza na lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao wanatamani kuzungumza kwa ndimi, kwa jina la Yesu Kristo mtazungumza kwa ndimi. Anasema kwa jina langu wafu watafufuka, kwa jina langu viwete watatembea, kwa jina langu vipofu wataona, kwa jina langu viziwi watasikia, kwa jina langu minyororo, yani ukoma utapotea, minyororo itakatika, na yote ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Ukitamka hilo jina, malaika wanaingia mara moja, wanatimiza kile ambacho wewe kama mtoto wa Mungu umekiomba. Kama hujui, ukiomba ukisema katika jina la Yesu Kristo, malaika mara moja wanaingia. Kama ilikuwa ni mgonjwa unamwombea, wanaingia mara moja, wanang'oa hiyo ugonjwa. Ugonjwa wenyewe hata uko na masikio na unasikia na unakimbia ukitamka jina la Yesu. Shetani ametufunga kiasi cha kwamba hatuoni nguvu za jina la Yesu Kristo, hatuoni nguvu za damu ya Yesu Kristo. Yaani tunaishi maisha kienyeji tu. Unapata ya kwamba uko hapo na unafinyiliwa usiku mzima. Kwani unadhani ile siku ambayo pepo anakunyonga, kwa nini anakunyonga? Ndio usitamke jina la Yesu. Na kwa nini usilale kama umejifunika na damu ya Yesu? Kwa nini usilale kama umeliita jina la Yesu? Kwa nini usilale kama umeomba jina la Yesu Kristo likutangulie? Kemea nguvu yoyote ya giza, chochote ambacho unakiona mbele yako kikemee kwa jina la Yesu Kristo. Hata mawe yanasikia.
Biblia inasema ukiwa na imani hata ikiwa ndogo namna gani, utaamrisha mlima. Sasa hiyo mlima itatii kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kigumu mbele ya Mungu na kustahili kuwa kitu kigumu mbele ya mtoto wa Mungu. Hali yoyote ambayo uko nayo iombee kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Fikia hapo, ningependa dakika 5 peke yake tujifunike na damu ya Yesu Kristo na tuombe, tukiomba jina la Yesu ya kwamba neno la leo vile ambavyo limetuingia na kulisikia, ya kwamba litaibiwa.